بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Dhulqaada mwaka wa 1441, katika darsa ya kitabu Aqidatu Tauhid للعلامة صالح الفوزان حفظه الله تعالى. Tuendelea na الباب الرابع الفصل الثالث، تقديم القرابين والنذور والهدايا للمزارات والقبور وتعظيمها. وحرام وكتنغليزا vinavyokaribisha alqarabin. Aslan atakikana muislamu awe atajikaribisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya amali njema na kujiepusha na makatazo. Ndio asli, wala sio kupeleka ibada hizi kwa asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalika nadhr lillahi alayya kadha wa kadha in wajadtu kadha, mtu akajiwekea nadhar kuwa naahidi kwa Allah kuwa mimi nitafanya jambo kadha ikiwa nitapata jambo kadha. Hii aslan atakikana muislamu ajiepushe nayo, ajiweke mbali na jambo la nadhar, lakini akishaifanya imemwajibikia yeye kufanya nini? Kutekeleza. Wakaweka na hadaya, chukua ikawa ni kama zawadi kwa yule maiti, leta wakaziweka kwenye makaburi. Wakati mwingine huweka halwa, wakati mwingine huvunja nazi wakaziweka pale, mihogo. Fikiri mshaona. Ikiwa hamjaona basi labda hamjakwenda katika sehemu kama hizi mkaangalia, mtaona haya mambo. Nakumbuka katika kaburi la yule aliyezikwa pale katika shule inaitwa Lidina Vizram ndani pale, sisi tulisoma pale sekondari. Basi mara kwa mara utakuta kuwa kuna nazi pale imevunjwa imewekwa na muhogo na halwa, jamaa aja akiweka. Sijui yani kwa akili gani mtu atachukua halwa na nazi avunje na mihogo aweke pale kwa makusudio ya nani kula vile vitu? Sijui kwa nini weka hiyo, lakini wao huweka zile zawadi, amletea zawadi nani? Yule maiti. Katika sehemu za ziara hizi na makaburi na kuyaadhimisha makaburi, yote haya yamekatazwa kisheria. قال لقد سد النبي صلى الله عليه وسلم كل الطرق المفضية إلى الشرك. Mtume صلى الله عليه وسلم amezizuia na kuzifunga njia zote zinazowapelekea watu katika ushirikina. Njia zote Mtume sallam amezifunga. Wahadhara minha ghayat at-tahdhir, na katahadharisha Mtume sallallahu alaihi wasallam upeo wa kutahadharisha.
Kutokamana na ushirikina. Wa min dhalika, katika yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameyakataza, kataja mas'alatul qubur, masail yanayofungamana na makaburi. Kuna mambo ambayo Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam ameyakataza yanayofungamana na makaburi, na hii hapa ndiyo tupa ahkam ya haya ambayo ameyataja Mtume sallallahu alaihi wasallam kuyakataza katika makaburi. Hukumu yake ni nini? Qad wada'a ad-dawabit al-waqiya min ibadatiha, Mtume sallam ameweka vizuizi, dhawabit, ambavyo vyamzuia Muislamu asije akaingia katika kuabudu makaburi. Walghulu fi ashabiha, na kutupa mipaka, kufanya ghulu katika wale waliozikwa katika haya makaburi. Wa min dhalika, katika hayo aliyoyaweka Mtume sallallahu alaihi wasallam kuzuia isije Waislamu wakateleza kuingia katika shirk, annahu qad hadhara sallallahu alaihi wasallam min alghuluwi fi alawliya'i was-salihin. Mtume sallallahu alaihi wasallam ametahadharisha kutokamana na kutupa mipaka, kufanya ghuluu kwa watu wema na mawali. Lianna dhalika yuaddi ila ibadatihim, kwa sababu hilo la kufanya ghuluu kwa watu wema huwapelekea watu mpaka katika kuwaabudu pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana Mtume sallam akakataza jambo la ghuluu kwa watu wema. Faqala iyyakum walghulu, Mtume sallam akatutahadharisha sana na watahadharisheni kutokamana na ghulu. Ghulu ni kule kupita mipaka. Fa innama ahlaka man kana qablakum alghulu, kwani kiliwaangamiza waliokuwa kabla yenu alghulu, huku kuchupa mipaka kumewaangamiza umma wengi kabla yenu. Na hapa yaingia ndani yake ghulu katika kila jambo la dini. Kwa hivyo yaingia pia ghulu kwa watu wema na ghulu kwa makaburi katika kuyaadhimisha, na ghulu katika kutekeleza maamrisho, mtu akatupa mipaka akapita namna alivyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala na Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama walivyofanya Khawarij. Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza Muislamu kufanya ibada. Kwa mfano, akawa mtu atakuwa halali tena usiku na mchana kila siku wafunga, atakuwa yuko sawa? Hayuko sawa, atakuwa mfanya ghulu. Kwa sheria pamoja na kuwa imeamrisha, imeweka na nini na mipaka, hatakikani Muislamu kuipita mipaka hiyo. وقال لا تطروني كما أطرت النصارى ابن مريم، أي لا تمدحوني بالباطل وبما ليس لي من الصفات، msinisifu mimi kwa batil. Mtume sallallahu alayhi wasallam, mkanipa sifa ambazo sio zangu. Ya akramal khalqi mali man aludhu bihi siwaka, katupa mipaka sifa ya Allah na jambo ambalo takana pelekewe Allah mkaniletea mimi. Mtume salama kataza mpaka kufikia kusema katika ilmu wa min ulumika ilmi al-lawhi wal qalami. Si kweli, Mtume salama hajui ghaib, Kwa ushahidi wa aya ya Qur'an, qul la ya'lamu man fi samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah. Na Mtume sallama aambiwa aseme walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su'. Kwa Mtume sallama hajui ghaib. Hii ni ghulu ambayo ameikataza Mtume sallallahu alayhi wasallam, la tutruni kama atrat an-nasara ibn Maryam, la tamdahuni bil batil wa bima laysa li min as-sifat kama wasafat an-nasara Isa bima lam yakun fihi, kama vile manasara walimpa sifa Isa ambazo hana, ikawapelekea katika kufru wal iyadhu billah, faza'amu annahu ibn Allah. Manasara wakafikia mpaka kudai kuwa Isa alayhi salatu wassalam ni mtoto wa Allah. Fakafaru bidhalika wadhallu, kakufuru kwa kufanya kitendo hicho na wakapotea. Msije mkawa kama wao. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrisha na kusema innama ana abdun, na hii ni sifa tukufu ambayo Allah amemsifu nayo katika maqam, katika sehemu tukufu, kama kwa mfano subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa, kadhalika tabaraka alladhi nazzala al-furqana ala 'abdihi, alhamdulillahi alladhi anzala ala 'abdihi al-kitaba. Kwa hivyo akawaamrisha umma wake kusema innahu abdullahi wa rasuluhu, ni mja wa Allah na mtume wake. Kwa kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kile ambacho Allah amempa katika fadhila na utukufu, maadamu ni haki katika kitabu cha Allah na sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, la bas, hakuna makosa. Kama kusema kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mbora wa viumbe, ana sayyidu walad Adam, haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuna tatizo lolote. Lakini usifikie katika kumpa sifa ambazo sio zake, amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukafikia mpaka ukasema kuwa Mtume sallallahu ajua ghaibu, ajua yaliyo katika Lawh al-Mahfudh, si kweli, sababu Qur'ani yakataa. Ukafikia kusema kuwa Mtume sallama amiliki madhara na manufaa, qul inni la amliku li nafsi naf'an wala dharra illa ma sha Allah, qul inni la amliku lakum darran wala rashada. Aya za Qur'an ziko wazi, lakini ukaona watu wa ghuluu wakapita mipaka katika kuingia katika janga kama hili. Kwa Mtume salama akafunga hizi njia zinazopeleka katika nini? Katika shirk na kufur, kwa kukataza watu kutopita mipaka kwa watu wema na mawalii. Qala Al-Allamah Al-Fawzan حفظه الله تعالى وحذر صلى الله عليه وسلم من البناء على القبور. Katika yale aliyokataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, akakataza kutokamana na kujenga juu ya makaburi. Ingawa tuweza kusema kuwa hii amri au hili katazo ni kama masufi hawajaliona katazo hili, kama hawalioni ama hawajaliona ama wafanya kusudi kujifanya hawalioni, kwa sababu ukitembea utakuta kuwa sehemu nyingi ambazo wao wapo wamejenga juu ya makaburi, na Mtume sallama amekataza. Kama rawa Abu al-Hayyaj al-Asadi qala qala li Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Sijui hii hadithi wakiulizwa makhurafi wasema nini, sijui wasema nini, lakini hutawaona makhurafi wakieleza hii hadithi. Na hili tulieleza kuwa katika alama za ahlul bid'ah hawapendi dalili ambazo zaenda kinyume na yale matendo wanayofanya wao.
Ali ibn Abi Talib asema ala ab'athuka ala ma ba'athani alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, je, nisikutume kwa lile ambalo amenituma nalo Mtume sallam kulifanya? Amwambia Abul Hayyaj al-Asadi, alla tad'a timthalan illa tamastahu, usiwache sanamu isipokuwa utaliharibu. Tamast, na kama ni sura uiharibu. Wala qabran mushrifan illa sawaitahu, wala kaburi lililonyanyuliwa, wacha la kujengwa, lililonyanyuliwa juu, isipokuwa utalisawazisha, bimaana uliweke shibri moja kawaida yake na ardhi. Na Sheikh Al-Albani ana maelezo mazuri katika kitabu chake Ahkamu Janaiz wa Bid'aha katika suala hili. Waonaje kaburi ambalo limejengewa, habari yake itakuwaje ikiwa hili ambalo limenyanyuliwa pengine mchanga ukazidishwa juu yake likawa refu? Mtume sallam asema lisawazishwe, liwekwe sawa kama makaburi mengine. Kefu lile ambalo limejengewa juu yake, mtu amekuja na mawe na simiti akajenga haswa kama anavyojenga nyumba vile. Kwa Mtume sallam amekataza hili jambo, bali kuna hadithi nyingi katika hili. Naha Nabii sallam anil binai ala alqubur, Mtume sallam amekataza kutokamana na kujenga juu ya makaburi, na hadithi hizi ziko kwenye Bukhari na Muslim. Anasema sijui hawa wenzetu hizi hadithi waziona ama wafanya kusudi kuzikhalifu, Allahu a'lam. Na wale wanaowafuata baada ya kusikia maneno kama haya, je, watakubali kuwa Mtume sallama amekataza ama wataendelea kufuata? Kisha kesho waseme sisi bwana tufuata shauri zao, wataulizwa wao, nani alikwambia hivyo? Ndani ya moto wa Jahannam watakapoingizwa watu wa motoni watasema maneno haya, waqalu inna ata'na sadatana wa kubaraana faadalluna sabila. Kwa hawakuambiwa kwa sababu wale ndio waliowapoteza basi wale wataingia motoni, nyinyi mtaenda peponi. Wote ndani. Ittabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wara'u al'adhaba wa taqatta'at bihim al'asbab. Kule ndio mtu atatamani, waqala alladhina ittaba'u law anna lana karratan fanatabarra'a minhum kama tabarra'u minna. Lakini itakuwa wakati ushaisha. Utatamani lau kama urudishwe hapa duniani usiwafuate hao wanaokupoteza, na haki ishakufikia. Hivi wewe una shaka na maneno ya Mtume sallam? Aja mtu tu amevaa kilemba kama ngoma juu ya kichwa chake akupeleka wewe uache ya Mtume sallam umfuate, alafu useme kuwa mimi wajua anamfuata shauri yake yeye, kama yatuongoza haya, kama yatupoteza. Nani aliyekuambia hivyo? Nani aliyekuambia hivyo? Ama ndio hawa katika makaburi watakapoulizwa maswali watasema hahin hahin, sami'tu an-nasa yaquluna qawlan faqultuhu, mimi nasikia watu wakisema na mimi nasema. Watakuwa hivyo? Hii ni dini ya Allah, ni wajibu juu yako uisome na ufuate haki, sio kubahatisha katika dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wanaha sallallahu alayhi wasallam an tajsisiha walbina'i alayha. Na makatazo yote haya tutakuja kuona maneno ya Ibn Qayyim hapa mbele. Makatazo yote haya wameyafanya masufi yote na mashia. Tuseme masufi peke yake, mashia pia, maana ni abna amam, ni watu cousins. Huyu ni mtoto wa ammi yake huyu. Kitendo kinachofanywa na mashia na masufi hufanya, na ndio maana mkoona kwa karibu sana. Mtume sallama amekataza kupaka chokaa, tajsis, juu ya makaburi, rangi ya chokaa kupaka na kujenga juu yake. Fa'an Jabir radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an tajsis alqabri, Mtume sallallahu alayhi wasallam amekataza kupaka chokaa juu ya kaburi, wa an yuq'ada alayhi, na amekataza kukaa juu ya kaburi. Haifai mtu kukaa juu ya kaburi, na hao wanaojengea juu ya makaburi ndio wanaopelekea watu wakakaa juu ya makaburi. Nimewatajia mwanzo hapa Lile kaburi liloko pale Alidina, pale ndio maskani ya wanafunzi kula mihogo, kwa sababu imetengezwa kama benchi, si imewekwa mawe hivi, imetengezwa. Jamaa hukaa pale wakaangalia mpira, na hukaa hapa watu wakicheza, manake ground ya mpira iko pale pale. Sasa watu wakicheza pale, wengine hukaa watizama. Maskani nzuri yao ya kukaa, waliyadhu billah, wakaa juu ya makaburi. Aliyochangia katika hili nani? Jamaa zetu hao. Jamaa ataka kula mihogo yake na viazi vya karai wakati wa breki, hana mahali pa kukaa, enda pale kwenye kaburi, akaa pale juu, natandika mihogo yake iwala. Sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya kujenga makaburi haya yamechangia katika haya, watu kukaa juu ya makaburi. Wa an yubna alayhi binaun, na Mtume salama amekataza kujenga jengo la aina yoyote juu ya makaburi. Jamani, haya maneno ya Mtume salama ameyakataza. Hadithi katika Sahih Muslim namba 970, nenda kaangalie. Usiseme lakini shekhe langu yuwafanya kwa hivyo hakuna neno. Mtume salama amekataza, na haya makatazo yako wazi. Na wewe nenda Baqi' kule Madina, kaangalie makaburi ya masahaba uone hata kaburi moja halijajengwa, hata moja. Yako vile vile walivyokuwa wakifanya masahaba ridwanullahi ta'ala alayhim. Hii shughuli imeanzwa na mashia, kisha masufi wakafuata, na ukaona wajenga visa vya uongo. Nenda pale Mackinnon Road, kuna mtu amewekwa pale kazi yake kudanganya watu. Huyu mtu alizikwa hapa, sijui alikuwa simba akija wakifagia kaburi lake na mikia yao. Haya maneno yazungumzwa, maneno ambayo si ya kweli, utasikia akizungumzwa pale. Alikuwa wale mabeberu wale, utamwona azungumza hivyo, mabeberu wale, yani akusudia wale wakoloni, walikuwa akiwalazimisha kufanya kazi. Sasa hii kazi ni ngumu. Alikuwa akibeba karai la simiti juu ya kichwa, lile karai halikai kichwani, lakaa juu ya hewa, yeye akitembea lakaa juu. Wallahi haya maneno yazungumza pale, afikiria sisi wajinga, kumbe twamtegesha na yeye wasema tu, ilikuwa tunataka kusikia tu. Oh, kweli eh? Kweli hiyo ulikuwepo eh? Muongo mkubwa, kadhab, dajjal. Haya yote mwayasema ili muwafanye watu waadhimishe, na hali ya kuwa hamjui chochote ukweli wa mambo yule aliyezikwa pale, hawajui chochote, uongo tu. Yulaflifun min huna wa alkadhibat, kisha wawapa watu uongo na watu waamini, kisha likajengwa kaburi kubwa pale. Kwa hivyo anayepita upita pale akaomba, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Jamani, hata akili ya kuzaliwa pia, fitra ya binadamu Allah alimuumba nayo, aona hili ni kosa. Kwa Mtume sallam amekataza yote hayo, na nyinyi mwayafanya makosa yawapeleka katika ushirikina, na wengi wameingia katika ushirikina kwa njia hizi ambazo Mtume sallam alikuwa amezifunga. Sasa dhambi ya hao mnaowaita mawahabi nyinyi mwawaita mawahabi, lakini wao ni watu wa sunna. Dhambi yao ni kuwa wamewaambieni nyinyi maneno ya Mtume sallam, wamefikisha kwa umma maneno ya Mtume sallam. Hilo ndio kosa kubwa lilolifanya. Kwa hivyo wanyamaze, wawache haya maneno ya Mtume sallam yafukiwe fukiwe, watu wasiyajue. Wahadhara sallallahu alaihi wasallam min as-salati 'inda al-qubur, na Mtume sallam akakataza na kutahadharisha watu wasiswali katika makaburi. Fa'an Aisha radhiyallahu anha qalat لما نزل برسول الله صلى الله عليه وسلم، معنى Mtume sallam aliposhukiriwa na sakaratul maut, ikawa ndio yuondoka duniani, tafiqa yatrahu khamisatan lahu ala wajhihi, kulikuwa na kitambara akitia kwenye maji kisha akiweka kwenye uso wake kwa joto lililokuwa katika mwili wake na uzito wa sakaratul maut alayhi salatu wassalam. Fa idha ihtamma biha, maana kijiziba ile pumzi yake ikawa sasa yataka kuvuta pumzi watoa, kashafaha, huondoa kile kitambara. Faqala wa huwa kadhalika, kisha husema akiwa katika hali nzito kama hii, la'natullahi ala alyahudi wan nasara, la'na ya Allah juu ya mayahudi na manasara, ittakhadhu qubura anbiyaihim masajid, wamechukulia makaburi ya mitume yao kuwa ni misikiti, bimaana sehemu za kuswalia.
Na kufanya kaburi masjid si lazima ujenge msikiti. Yuhadhiru mimma sana'u, Mtume salama atahadharisha umma wake kutokamana na kile walichokifanya Mayahudi na Manasara. Walaula dhalika ubriza qabruhu, na lau kama si hivyo kaburi la Mtume salama lingelikuwa wazi. Ghaira annahu khushiya an yutakhadha masjidan, walichelea lisije likachukuliwa likafanywa nini kaburi ile msikiti. Na hata kukiwa na kaburi halikujengewa msikiti, ukaja wewe ukaswali pale, umelifanya ile kaburi kuwa pale nini ni sehemu ya msikiti. Waju'ilat liya al-ard masjidan wa tahura, sababu sehemu yoyote ardhi ukiswalia kuwa ni msikiti pale, na ardhi yote hii ni msikiti katika ummati Muhammad, isipokuwa sehemu za makaburi. Mtume sallam amekataza kuyachukulia makaburi kwa nini ni misikiti. Kwa hivyo katika zile sehemu ambazo hazifai mtu kutekeleza ibada ya sala, mojawapo ni sehemu ambayo kuna nini? Kuna kaburi. Haya, angalieni ni misikiti gani ambayo imewekwa ndani yake makaburi na ikajengewa ndani yake. Haya aliyokataza Mtume sallam, wenzetu wayafanya makatazo haya. Waqala sallallahu alaihi wasallam, ala wa inna man kana qablakum kanu yattakhidhuna qubura anbiyaihim masajid. Tanabahini, wale waliokuwa kabla yenu walikuwa wakichukulia makaburi ya mitume yao kuwa nini? Kuwa misikiti. Ala fala tattakhidhu alqubura masajid fa inni anhaakum an dhalika. Tanabahini, msiyachukulie makaburi kuwa ni misikiti, mimi nawakatazeni hilo. Kwa hivyo kipenzi chako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume wako amekukataza Muislamu kufanya kitendo cha kuchukulia makaburi kuwa ni msikiti. Kataza. Kwa hivyo jiepushe na hilo, usiwasikilize hao wanaodanganya hao, achaneni na wao, msikilize Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utaulizwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala juu ya maamrisho na makatazo aliyokujilia nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watikhadhuha masajid maanahu, na kuishukulia makaburi kuwa ni misikiti maana yake as-salatu indaha wa in lam yubna masjidun alaiha, ni kuswali katika makaburi hata kama hakukujengwa msikiti. Fakullu mawdhi'in qusida lis-salati fihi faqad ittakhidha masjidan, kila sehemu ambayo yakusudiwa na watu kuswalia pale imechukuliwa kwa nini? Ni msikiti. Kama qala sallallahu alaihi wasallam, ju'ilat liya al-ardu masjidan wa tahura, nimejaaliwa mimi katika umma wangu kuwa ardhi, na hii ni katika ummati Muhammad peke yake, pasi na umma wote kabla yake, kuwa ni msikiti ardhi yote, na ni tahur, bimaana mtu akikosa maji afanya nini? Atayammum. Fa idha buniya alaiha masjidun fal amru ashaddu, kukijengewa msikiti sasa hili jambo la wabaya zaidi, la wabaya zaidi. Waqad khalafa aktharu an-nasi hadhihi an-nawahi, na wengi katika watu wamekhalifu makatazo haya. Wartakabu ma hadhara minhu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakayafanya yale ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam nini ameyakataza. Fawaqa'u bisababi dhalika fi shirki al-akbar, kwa sababu hiyo wakaangukia katika shirki kubwa, waliyadhu billah. Fabanau ala alquburi masajida wa adrihatan wa maqamat, wakajenga juu ya makaburi misikiti, ni makaburi kajengewa. Kuna sehemu hakuna kaburi, lakini wakaweka maqamat, hii maqam ya fulani, hii maqam ya nabii fulani, hii maqam ya nabii fulani, ili mradi waweke kitu waabudu tu kule waliko. Waja'aluha mazarat, wakajalia ndio sehemu za ziara zao wanazifanya za uzushi. Tumarasu indaha kullu anwa'i shirki al-akbar, ndani yake kufanywa kila aina ya shirki kubwa. Min adh-dhabhi laha, kuchinjia hayo makaburi, wa du'ai ashabiha, na kuwaomba wale waliozikwa pale wafu, walistighathati bihim, na kuwataka msaada, wa sarfi an-nudhuri lahum, na kupeleka nadhiri kwa hao maiti, wa ghairi dhalika, na mengineo mengi, mambo ya ushirikina wanaoyafanya mengi.
Mengi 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 katika mambo ya shirki yanayofanywa katika makaburi ni shirki. Kumwomba asiyekuwa Allah ni shirki katika jambo ambalo hakuna mwenye uwezo nalo isipokuwa Allah. Wewe tazama tu utaona haya yafanywa. Huenda haswa kwenye makaburi wakaomba. Na ili mtu asikudanganyeni kuwa wasingiziwa, wafanya na wao wajua kama wafanya hivyo. Mtu huenda mpaka kwenye kaburi akamuomba yule maiti, kisha akaita tawassul, ma na'buduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, kama walivyokuwa wakisema Makuraishi. Hivi ndivyo wanavyosema. Na hii Allah akaihukumia ni shirk. In tad'uuhum la yasma'u du'aakum, kiwaomba hao maiti mnaowaomba pia na masanamu na mengineo, hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata kama wangelikuwa wasikia pia wasingewaitikia maombi yenu, hawawezi kuitikia. Kisha Allah akasema nini? Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum. Allah akaita kitendo cha kumwomba asiyekuwa Allah kuwa nini? Ni shirk. Waman adallu mimman yad'u min duni llahi man la yastajibu lahu ila yaumil qiyama, ni nani mpotofu zaidi kuliko yule anayemuomba asiyekuwa Allah min duni llah. Hebu tuwaulize suali, nyinyi mnaokwenda kuomba pale Mackinnon Road pale, yule ni Allah ama ni min dunillah? Bila shaka min dunillah. Hasikiliza Allah kuhukumu vipi? Si sisi, Allah ndiye anayehukumu. Waman adallu mimman yad'u min dunillahi man la yastajibu lahu ila yaumil qiyamah wa hum an du'aihim ghafilun, hawajui yao mnaowaomba hata kama mwaomba. Wa idha hushira an-nasu kanu lahum a'daa wa kanu bi'ibadatihim kafirin. Allah akaita kitendo cha kuwaomba hao kuwa nini? Ni ibada mnaoifanya hii, mwapelekea wasiokuwa Allah. Na hiyo dua mnaowapelekea wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah katika sura Fatir awaambia, enyi mnaokwenda Mackinnon Road mkiomba maiti, sikilizeni haya maneno, in tad'uuhum la yasma'u du'aakum, hao maiti mnaowaomba mkiwaomba hawasikii maombi yenu. Walau sami'u mastajabu lakum, na hata tukifaradhia kwa mfano wasikia, hawawezi kuwaitikia maombi yenu. Wa yawmal qiyamati yakfuruna bishirkikum, na siku ya kiyama hao mnaowaomba watakanusha hiyo shirki mnaoifanya. Allah akaita kitendo cha kuomba maiti nini? Shirkun. Kwa hivyo ni shirki mnaoifanya, hili mlijue. Kuna watu wataishi katika ulimwengu wakijiona wako katika dini ya Uislamu, alhamdulillah, avaa kanzu na kofia, lakini hataki kuusoma Uislamu, hataki kuisoma tauhid. Twaogopea baada ya kufikiwa na ilmu kisha akaikataa, huenda akakaa milele ndani ya moto wa Jahannam, waliyadhu billah, kwa sababu ya kuwapelekea ibada wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ili mtu achunge sana, mtu achunge sana. Uislamu si kabila. Uislamu kuna mambo kiyafanya yaweza kuwa sababu ya kutoka katika Uislamu, na Muislamu atakana achunge sana. Kuna maneno mazuri hapa Ibn Qayyim ameyanukuu Sheikh Al-Fawzan, tutakuja kuyasoma kesho insha Allah taala. Sallallahu an yuthabbitana wa iyyakum al-haqq hatta nalqahu wa radin anna. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.